Corona, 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 Corona.
Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, hii barakoa inatakiwa ivaliwe kwa masaa 4 tu, na mimi ndani ya masaa haya 4 nimevaa maski hii hapa. Shughuli yangu itakuwa moja, ni kuitumia ndani ya masaa 4, kutoa, kutupa na kuweza kutumia nyingine. Inavaliwa na mtu ambaye anaumwa ama ambaye anaenda kwenye makusanyiko ya watu. Maana ya kuivaa ukiwa unaumwa, kikohozi chako ukikohoa, wale bakteria wasiruke kwenda sehemu nyingine, wala usikoholee kwenye mikono ukashika sehemu na watu wengine wakaendelea kugusa. Kwa hiyo kwa sababu mimi leo nitapita kwenye mkusanyiko ya watu, nimevaa hii kama protection tu, kama kinga kwangu, kwa yeyote atakayekohoa dhidi yangu ama mimi nisikohoe dhidi yao. Nadhani ukishuhudia vyema kuna maji na yupo kijana ambaye nimemwona kwa macho yangu akipita hapa kwenda kunawa, lakini ukiangalia hakuna sabuni. Tunachokifanya sisi Wasafi, wengi wamewekeza kwenye sanitizer. Ni kweli inafaa, lakini wataalamu wa afya wanashauri sabuni na maji yanayotiririka ni bora zaidi kuliko sanitizer. Sanitizer inatumika kama dharura tu pale mahala ambapo sabuni na maji yanayotiririka yanakosekana. Huyu hapa ni mmoja kati ya mama ntilie, mama lishe maarufu anaitwa hivyo. Mama Saidi, wewe kwa nafasi yako kama mama lishe umechukua tahadhari gani kuhakikisha wewe upate ugonjwa kutoka kwa wateja wako? Wewe ukisikia corona, Mama Saidi, unaelewa nini?
Si ugonjwa,
Unaambukizaje?
si kwa hewa, yani kwa hewa, si na mazingira, watu wengi, ndio
Kwa kifupi wewe hujaelewa vizuri,
sijaelewa.
ila maisha yanaenda.
Ndio maisha yanaenda hivyo.
Sasa kwa mfano huyu anayekanda unga amechukua hatua gani kuhakikisha anakanda unga bila kuweza kuwekea madhara? Kama hujaelewa vizuri, yeye kaelewa?
Sijui, muulize mwenyewe. Sio kwa kifupi hatujaelewa kusema za ukweli, bado tunasikia tu corona ndio ishaingia Tanzania na ndio kama hivyo yenyewe imekuja kutuelimisha, imekuwa vizuri.
Hapa kwenye kunawa, njoo hapa kwenye kunawa, hebu nawa nione kama wewe unaelewa.
Nishana.
Ushamaliza hivyo ndio unavonawaga.
Nishamaliza. Nishanawa.
Sasa namna ya kunawa, Mama Saidi, kwanza hapa kunapaswa kuwe na sabuni, sawa eh?
Huwa ipo, sema tu kwa bado hatujaandaa mazingira.
Sasa mimi leo nakupa zawadi ya sabuni ili Mama Saidi, hii miche miwili nafikiri itakusaidia katika muda huu.
Asante. Haya. Asante sana.
Sasa tukate kipande kimoja kwanza tuweke kabisa hapa. Sasa Mama Saidi, mimi nitakuonyesha kunawa kiusahihi. Sawa sawa eh? Sawa. Kwanza nachukua sabuni, alafu naishika hii koki.
Haya.
Sasa kwa sababu nimeshaishika tayari, nimeshaiwekea bakteria.
Ushaiwekea bakteria.
Umenifahamu eh? Kwa hiyo nafungua koki yangu na paka mikono yangu sabuni. Sawa Mama Saidi. Ila nikishapaka mikono yangu sabuni, napaka na hii koki kidogo.
Unaiosha koki safi sana, nimekufahamu.
Umenifahamu eh? Ehe, naiosha na mkono wangu wa kushoto ambayo ulikuwa una sabuni, na nawa kwa sekunde 20. Sasa kwa sababu koki yangu kumbuka nilishaiosha na sabuni, kwa hiyo yoyote ambaye alikuja kushika hapa tayari hawezi kunipa mimi madhara. Naisuuza koki yangu tena. Umenifahamu Mama Saidi? Nashika maji yangu yaliyobakia baada ya kufunga koki na usuuza mkono ulioshika koki, na hapa Mama Saidi mimi nakuwa niko safi na salama.
Safi.
Mama Saidi, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante, kazi njema. Bana, hivi ndivyo ambavyo leo sisi kama Wasafi tumeamua kufanya. Tutagawa zawadi ya sabuni kwa ndugu zetu kadha kadha ambao wanafanya shughuli ya mamalishe. Chukua tahadhari, corona ipo.
Corona,